Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini najisikia pia faraja sana kupata nafasi hii na heshima niliyopewa na wenzetu wa TBS kwa ajili ya kuja kufungua hafla hii muhimu sana kwa taifa letu kama ambavyo mkurugenzi mkuu amezungumza. Ni hafla ya siku moja, lakini inahusu ushirikiano ambao Shirika la Viwango Tanzania na mamlaka za serikali za mitaa katika mkoa wa Dar es Salaam wamekubaliana kwamba ili masuala ya utekelezaji yanayohusiana na ushirikiano baina yao yaweze kufanyika, ni vizuri kukawepo tukio hili muhimu la kusaini mkataba wa makubaliano. Ndugu mkurugenzi mkuu na waalikwa wote, niseme tu kwamba hati hii ya makubaliano ambayo tunakwenda kuisaini leo pamoja na mambo mengine inaeleza kwa kina, kama alivyosema mkurugenzi mkuu, mambo ambayo TBS kwa msingi wa kisheria wanatakiwa kuyafanya. Lakini amezungumza pia kwamba wao kama wenyewe isingalikuwa rahisi sana kwao kuyafanya yote mpaka kwenda katika ngazi ya kule chini. Kwa hiyo wakaona ni vizuri kuanzisha mazungumzo kama alivyosema kuanzia mwaka 2019 baada ya mabadiliko ya kisheria mpaka kufikia leo, hatimaye suala hili limeweza kufikia mahali ambapo sasa tuwe na makubaliano yatakayosaidia kutekeleza shughuli katika ngazi ya halmashauri, lakini shughuli ambazo zinasimamiwa na TBS. Masuala yanayoenda kufanyika leo yanahusu huduma za ukaguzi na usajili wa majengo ya kutoa huduma za chakula kama vile maghala ya kuhifadhia chakula, maduka ya vyakula, hoteli, migahawa na watoa huduma za chakula kwa maana ya food caterers. Sasa tunavyofahamu sisi wote katika maeneo tunayotoka, watu hawa tunao sisi kule. Pamoja na kwamba sheria inawataka TBS kuwasajili, lakini kama alivyosema mkurugenzi mkuu, serikali inafanya kazi kwa kushirikiana. Ushirikiano huu uko baina ya wizara na wizara, taasisi na taasisi, lakini pia katika mnyororo mzima wa ushirikiano TBS inakwenda kushirikiana na mamlaka za serikali za mitaa. Na nimefahamishwa kwamba baada ya kusaini hati hii ya makubaliano itafuatiwa na zoezi fupi la kugawa vishikwambi kwa waratibu ambao wameteuliwa kutoka katika kila manispaa kwa ajili ya kuwezesha utekelezaji wa kazi mbalimbali zilizomo ndani ya mkataba huu wa makubaliano. Nichukue nafasi hii kuzielekeza halmashauri zetu kwamba tunakwenda kusaini makubaliano haya ili tuweze kutekeleza wajibu wetu kwa mujibu wa hati hizo. Hati ya makubaliano hiyo ina majukumu ambayo yatatekelezwa na manispaa zetu na jiji, lakini pia yataiwezesha TBS kuweza sasa kuexecute zile functions zake kwa mujibu wa sheria.
Nieleze tu historia kidogo ya jambo hili, si geni, lilikuwepo. Unakumbuka katika sheria yetu ya viwango ya 2009 ilifanywa marekebisho kidogo mwaka juzi 2019, no 20 ya 19, wakati shughuli za chakula na vipodozi zilivyohamishwa kutoka iliyokuwa TFDA kuja TBS. Ndio pale ambapo toka 2019 mpaka leo tumekuwa tukifuata mchakato wa taratibu wa kisheria wa kufikia hapa. Kwa hiyo utaweza kuona kwamba tumeanzia 2019 taratibu kuzifuata taratibu mpaka kufikia hapa tulipofika. Kwa hiyo ni shughuli ambayo huko nyuma ilikuwa ikifanywa na TFDA. Wote waliokuwa katika nafasi zenu kipindi cha mwaka kabla ya 19 kufikia leo wanakumbuka na wanafahamu hilo. Na kutoka pale hadi leo tumekuwa tukiifanya, lakini sio rasmi. Na kwa hiyo tukaona tuifate vizuri taratibu kisheria ili tufanye mambo yawe more formal na tuweze kufanya vitu vyetu katika hali ya utaratibu wa kisheria kama nchi inavyotaka. Na nchi unajua tunafanya mambo yetu kwa kanuni, sheria na taratibu. Hapo awali ilikuwa tunaifanya, lakini Tulikuwa tunaifanya katika hali ya kifichoficho na kwa wasiwasi wasiwasi. Nimekuwa nikipigiwa simu nyingi kutoka kwa wakurugenzi kama nyie na watendaji kutoka mikoani huko kuona vipi shughuli tunaifanyaje, mbona tunashindwa kufuatilia vizuri. Lakini leo tukitoka hapa tukitia saini, basi tutakuwa tunaifuata hii, tutakuwa na nafasi nzuri hata ya kisheria ya kwenda kule chini na kuweza kufanya shughuli zetu kwa uhakika. Ni siku ya furaha na ni siku nzuri sana kwa sababu TBS kama mnavyofahamu ni shirika liko chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara, lakini hatuna nyenzo nyingi sana, kwa maana kwamba tuko makao makuu hapa na tuko kwenye kanda, lakini mkoani hatupo wala wilayani hatupo, lakini huko ndio kwenye wananchi wengi ambako tunatakiwa kulinda afya zetu za watu walioko huko ambao ndio sisi, tunatakiwa kulinda mazingira, lakini hatupo, tunaishia kwenye kanda. Leo hapa bwana nani Francis, meneja wa kanda, ana mikoa kama alivyosema kadhaa ya Pwani na wapi, lakini huko hayuko. Hakuna mtu Bagamoyo, hakuna mtu Kigamboni, hakuna TBS mtu hapo, hata hapo Chanika. Tunafanyaje haya mambo? Lakini huko ndio kuliko na wananchi wengi ambao tunatakiwa kulinda afya zao na kuhakikisha kwamba wanapata bidhaa bora. Right? Kwa hiyo tukaona kwamba tuige iliyoko katikati kati yetu na wananchi kule chini, tuchukue hatua hizi ili kuweza tusaidiane, kwa sababu serikali ni moja, sote hata na nyie huko najua mnatakiwa kuhakikisha kwamba afya za wananchi zinalindwa, mazingira yanalindwa. Kwa hiyo tukaona kwamba data, kwa kuwa data ziko huko chini, basi tufanye utaratibu ambao hauna gharama wa kuweza wote tuweze kushirikiana katika kuwalinda wananchi kwa njia kama hizo za kuhakikisha kwamba wanapata bidhaa bora na kuangalia kwamba afya za wananchi tunazilinda wote. Ni njia za kusaidiana tu, lakini kusaidiana katika hali nzuri. Lakini pia kwa upande mwingine, upande wa mapato, upande wa tatu, tunajua kwamba halmashauri zetu zinahitaji mapato, right, ili kuweza kuendesha mambo vizuri, na nguvu iliyoko huko ni kubwa chini huko na hatuwezi kuifikia. Kwa hiyo mapato tutayapata kupitia pande zote mbili. TBS tuna shida ya mapato na halmashauri zina shida ya mapato. Kwa hiyo ndio tukae tufanye hivi ili tuweze kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri, kunakuwa na win-win situation, lakini vile vile tunaweza kuwahudumia wananchi kwa rahisi na kwa uhakika zaidi na kwa hali ambayo haitoleta mtafaruku aidha kiutendaji au kisheria.